Nimekwambia ukichukua hatua, Bwana anaachilia neema juu yako. Barikiwa. Bwana anaachilia neema juu yako. Kuna mambo yanahitaji wewe uchukue hatua, ndipo Bwana aachilie msaada kwako. Nakwambia ukweli, kuna mambo inatakiwa wewe uchukulie hatua, wewe uchukulie userious, wewe uchukulie hatua wewe. Ukiachukulia hatua, ndipo Mungu ataachilia msaada kwako. Amini nakwambia, usipochukulia hatua wewe ukachukulia userious wewe, hautaona msaada wa Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoenda kazini, ninakushauri kwa jina la Yesu, chukua hatua asubuhi ya leo. Biblia tunajifunza kwa wakoma hawa. Neno la Mungu linasema wakoma wakasema, tukikaa hapa tutakufa, lakini tukiondoka tulikabili jeshi la Washami, kama litatuacha hai tutaishi, lakini kama likituua acha lituue, lakini tuondoke twende. Sikiliza, unapochukulia hatua jambo lako, sikiliza, linawezekana. Jambo lako linakuwa gumu, hujalichukulia maamuzi. Ukilichukulia maamuzi, ukachukulia hatua, sikiliza, linawezekana. Mungu atakusaidia pia. Na ndio maana nikawaambia Mungu anasaidia watu wenye kuchukua hatua. Anasema anapita kwenye umasikini, anachukua hatua ya kwenda kuomba kazi, anapata kazi, anaanza kufanya kazi. Mkono wa Bwana unakuwa juu ya huyo mtu. Sikiliza, anasema ninakaa peke yangu kwa muda mrefu kwenye nyumba na ninapenda niolewe, ninapenda nioe. Anachukua hatua, anaanza kujipitisha pitisha kwenye mabarabara huko, anakutana na watu, Mungu anamsaidia. Sikiliza, anakuambia ukweli asubuhi ya leo. Lakini ukisema unakaa ndani peke yako, unajificha ficha, wewe unakufa, hautaona msaada wa Mungu. Lakini ukichukua hatua kupambana, unachukua hatua kuangalia, kutafuta Mungu, kufunga na kuomba, unachukua hatua ya kuokoka, Mungu anaachilia neema, Mungu anaachilia msaada. Biblia inasema wakasema, tukikaa hapa tutakufa, bora tuondoke, tulikabili jeshi la Washami. Kama wakituacha hai, iya tunaishi, lakini kama wakituua, haina mbambamba, tupotelea mbali, kufa kupo. Sikiliza, nimekwambia woga sometimes ni umasikini. Unapolichukulia hatua jambo lako, userious jambo lako, Bwana anaachilia msaada. Amini, amini nakwambia, nimekwambia kuna mambo yanahitaji wewe uchukue hatua, ndipo Bwana aachilie msaada kwako, aachilie neema kwako, aachilie kampani kwako, kwa sababu wewe mwenye jambo lako uko serious, umelichukulia hatua. Nikawaambia woga hautokusaidia. Mambo mengine yanahitaji wewe uchukue hatua, umlingane Bwana, umtafute Mungu, uende ukabili malango, hata kama ni magumu, hata kama ni mabaya, hata kama ni mazito. Ukichukulia hatua, Bwana anaachilia msaada. Ameni, ameni. Biashara yako ichukulie hatua kuiombea, kazi yako chukulia hatua kuiombea, ndoa yako chukulia hatua kuiombea. Acha kukaa tu unasema sijui mwenyewe, sijui mwenyewe, sijui mwenyewe. Wewe unasema sijui mwenyewe, unakufa hivyo hivyo mpaka maumivu mpaka siku ya mwisho. Kama Lemi alivyoimba akasema tabu mpaka siku ya mwisho, na wewe utapata maumivu mpaka siku ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo hauchukulii hatua. Asubuhi ya leo Mungu atakusaidia ukichukua hatua kwa ajili ya kufight jambo lako, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Ameni. Ukichukulia hatua juu ya kupambania jambo lako, kuombea jambo lako, sikiliza, Mungu ataachilia mkono wake juu yako. Nimewaambia Mungu huwasaidia watu wanaochukua hatua, wanakuwa serious na jambo lao, wanachukua hatua kuamua kwamba ninaamua kwenda kufanya biashara, ninachukua hatua kwenda kuomba kazi, ndipo Bwana anaachilia neema juu ya hawa watu. Kama haujachukulia userious juu ya jambo lako, haujachukua hatua juu ya jambo lako, mpendwa, nataka nikwambie, utaona kama Mungu ni muongo, utaona kama Mungu asikiaji, utaona kama Mungu mbona ana ubaguzi. Ni kwa sababu wewe hauchukulii userious, hauchukulii hatua mambo yako. Unajifunza nini?